Nenda zako tafadhali, ng'ombe upisie chuchu, na sifa nake hachuki, ng'ombe upisie chuchu.
Majina naitwa Said Ali Hassan. Mimi ni katika wale founder wa LATA, ambayo LATA ni Lamu Arts and Theatre Alliance. Hii tulikuja pamoja baada ya kuona serikali ama Lamu County kiujumla ilikuwa haizingatii talanta ndani ya Lamu County. Kulikuwa na groups tofauti ambazo tulikuja pamoja. Katika zile groups ambazo tulikuja pamoja, tuliweza kwenda kushindana national, ambapo tulikuwa twende tuwakilishe Kenya, Rwanda, lakini hatukuweza kwenda Rwanda kwa sababu hatukuwa na support ya community ama ya serikali yetu. So iko ni kitu kilituchoma sana, tukaamua turudi kwetu baada ya kushindana national Nairobi, tuliamua turudi Lamu ndio tuungane sasa, tukuwe na sauti moja kama vijana ambao tuko na vipaji Lamu County. Kupitia ufadhili wa Aga Khan Foundation tumeweza kuwa na mradi wa education ambayo ni School 2030. Hii tuangalia ni matatizo gani vijana wetu wanapitia ya education, ambayo tunakuja kama LATA, kama community, tuna engage na community ambao tuangalia ni solution gani tunaweza kufanya kuhakikisha hawa vijana elimu yao imeboreka. Kuhusu mimba za mapema, hizo ni katika zile vitu ambavyo tunaviangazia sana. Kama saa hizi tuko na project ya SGBV ambayo ni zile dhulma za kijinsia, na sisi Amanga, sisi hapa tumeiweka organization yetu ni kama ya tutatetea zile haki za kibinadamu, na tumewahi personal, mimi nimewahi kushughulikia cases kadhaa za dhulma za kijinsia. Mpaka saa hizi niko na cases kadhaa ambazo tuna submit kwa court kuhakikisha zile dhulma za kijinsia hazitendeki. Tuliweza kuenda door to door ama kuenda ndani ya nyumba za wale vijana ambao wameathirika na mihadarati na kueleza wazazi wao ama kuchunguza ni changamoto gani wanazopitia, na tumeweza kuona kuna shida ya single parent, kuna shida ya kuwa vijana hawapati kuangaliwa malezi mazuri, so it end up wao kuingia kwa mihadarati. Hawa vijana wamefunguliwa kesi. Katika hao vijana walikuwa vijana saba ambao tuliweza kuwahifadhi. LATA imeweza kukusanya vipaji groups 13 ambazo hizo group 13 zimechanganya vipaji kama drama, watu wa muziki, tuko na taarab, tuko na hawa kizazi kipya, tuko na gospel, tuko na kasida, vile vile tuko na uigizaji ambao uigizaji ndio shina la LATA, kwa sababu uigizaji ndio kila mtu anaweza kuwa musician, lakini at the same time yeye akawa ni musician.
Nilikuwa natumia pombe na sigara kwa wingi. Nashukuru Mungu nilipambana na hii team LATA, waliweza kuniweka chini na kunipa mawaidha vizuri. Nimewacha kuvuta sigara, nimewacha kunywa pombe. Sasa hivi niko na mtoto wangu, nashukuru Mungu. Okay, mimi nacheza pati zote, nashukuru. Ukinipa pati ya wandawazimu naingia, ukinipa pati ya watoto naingia. Na kwa ufupi sichagui. Muhimu najua hapa napata chakula cha watoto wangu, nacheza mchezo wote.
Mimi nimeingia katika kikundi cha LATA baada nilikuwa niko Lamu East. Hii LATA niliona kwa social media sana, ilikuwa ina trend. Na huku nilikuwa naendelea kusoma, lakini ilikuwa nia yangu ilikuwa mwigizaji. Nimeona kwenye FB ndio walikuwa sana wana post, so nimefuatilia kitu ilino first ya kwanza kunifanya mimi nije Lamu kabisa ilikuwa ni LATA.
Mimi ni mtunzi wa mashairi, nikitoa beti moja tu kwa mfano wa hayo mashairi. Dadako amenipenda wala sijamtongoza, upweke umemshinda na kwangu kajieleza. Haja gani kumpinga na wawili twapendeza. Jazba ya nini rafiki, dadako nitamuoa.